Una faida kubwa sana kwa Young Africans.
Mchome anasema ni kama vile wameanza kumuelewa kocha Miguel Gamondi mbinu zake, na ndio maana pengine mechi nyingi siku hizi anatumia nguvu sana kushinda.
Sikiza nikwambie. Sasa hivi ligi iko inaenda mwishoni. Kila timu inatamani ipate alama tatu isishuke daraja, ingine ipate alama tatu ipande nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga hatopata tena matokeo ya kiurahisi, watapambana kama hivi na watapata alama tatu. Kila timu, Coast yuko nafasi ya nne. Nadhani yeye mwenyewe anapigania apande nafasi ya tatu, anaona wana uwezo wa kufika hapo. Kwa hiyo huwezi kuwa mchezo rahisi, lazima Coast na yeye apambane kweli kweli.
Dakika za kwanza watu walikuwa wakimlalamikia mwamuzi wakiona kama vile anachokifanya pengine anaikosea Young Africans, foul, penalty zilikuwa zinapatikana pale.
Makosa yalikuwa ni mengi, lakini si makosa ya kiubinadamu. Mimi naweza nikasema kwamba mwamuzi ametimiza majukumu yake, sema na Coast nao waliingia kwa heshima. Unajua Coast wamegonga sana viatu wananchi, piga sana rafu, piga sana, gonga gonga. Na kukaa nyuma ilikuwa ni miongoni mwa njia za kuwapunguza magoli.
Kukaa nyuma
Kukaa nyuma mstari unapocheza na Yanga ni miongoni mwa njia za kupunguza magoli. Lakini kufungwa huko pale pale, kifo kwa Yanga iko pale pale.
mechi mbili mfululizo Yanga na Coast, moja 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 bila kule huku moja bila. Pengine Coast ni bora sana kuliko Simba msimu ambao mmefungwa goli 7.
Coast ana adabu. Unajua kinachotuponza sisi Simba, kinachosababisha Yanga anatupiga goli za kutosha, sisi tunajihisi kama sisi na Yanga tunalingana nao au tunawazidi.
Nyinyi na Yanga mlingani?
Sasa tunalingana nini wakati ametupiga home and away?
Kubwa wote nyinyi.
Kwa sasa ile imani ya kusema sisi ni wakubwa, tunaenda kushindana na Yanga na ndio maana tunaadhibiwa. Coast ukiangalia mechi zote mbili, anamheshimu Yanga, anakaa nyuma mstari, anazuia. Na kupitia kuzuia kwake kunamfanya asifungwe magoli mengi. Yani leo kilichookoa Coast au kilichookoa Yanga ni ile red card. Kama ule beki angekuwa mvumilivu, huenda hata Azizi angekosa.
Kwa hii race anayoenda nayo Joseph Guede, pengine tuseme labda mbio za ufungaji bado ziko wazi sana.
Hapana, hapana, Guede hana uwezo wa kumkamata Aziz Ki. Ki Master ashamwacha goli nyingi sana. Kwa mimi nadhani labda kwa msimu ujao Guede kama ataendelea kuwepo Jangwani itaendelea kuwa bato la wafungaji. Lakini mimi naamini kabisa Yanga wana timu.
Ukiangalia Mchome Mapovu, swala zima la vita ya mshindi wa pili Simba pamoja na Azam, bato ni kali sana. Karata yako unaitupa wapi?
Unajua ukimwangalia mwendelezo wa Simba sio mzuri. Matokeo tunayopata hayaridhishi, na ukilinganisha na Azam, Azam iko fit sana na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ya pili tutaigombania. Yaani nafasi ya pili, angalia hii miujiza ya Simba. Msimu huu nafasi ya pili tunaigombania. Tafsiri yake ni nini? Timu yetu imechoka, uwekezaji mbovu tuliofanya na wachezaji tuliowasajili ndio wanapelekea sisi kufikia kwenye hii hatua. Nafasi ya pili ni ya kugombania. Yaani Azam akikaza anaichukua. Kwa sababu mimi nikicount point tukishinda vipolo vyetu Azam tunamwacha alama mbili na bado tuna mchezo naye. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba tayari nafasi ya pili tushaichukua. Bado kibarua ni kigumu. Wachezaji, mimi nalia sana na wachezaji, waendelee kupambana kuipigania nafasi ya pili. Otherwise msimu ujao klabu bingwa hatutoikamata.
Mabingwa Simba alikose kweli kwa Azam ambao bado mna mechi nao moja, mbona anaonekana kawaida?
Azam yuko fiti na leo ataenda kutuonesha ufiti wake leo. Leo jioni Azam anaenda kutuonesha kwamba mimi hata kuwafunga huko kwenye ligi sitobahatisha, naanzia kwenye kombe la Muungano. Kwa Azam leo atatuonesha na matokeo atakayopata leo Azam itakuwa ni miongoni mwa ishara ya mechi ijayo. Kwa mimi naamini kabisa wachezaji waipiganie sana nembo yetu, otherwise tutaendelea kushangilia mechi za Yanga.
Kwa uchache, taarifa za Abdelhak Benchika kuondoka umezipata?
Sijazipokea hizo taarifa na si nitetesi bado.
Inasemekana kama anaondoka Simba, ni wakati sahihi pengine kwa Benchika kuondoka Simba?
Kwa profile ya Benchika na aina ya matokeo anayoyapata, viongozi hawana uwezo wa kumfukuza, lakini yeye ana uwezo wa kuondoka kwa kulinda CV yake, kwa sababu ukizingatia aina ya matokeo anayoyapata na CV zake haviendani, kwa sababu anakuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu. Ukizingatia yeye ni kocha mkubwa wa Afrika, kwa kulinda profile yake anaweza akaondoka, otherwise ataondoka kama mgunda asipokuwa makini.
Chome, kama umeconfirm hivi kwamba Simba hawezi kumfunga Azam, yani unavyoongea ni kama Azam anavyoenda kuwafunga.
Yaani ukiangalia hata aina ya matokeo ambayo tuliyopata katika mechi ya Muungano, tumecheza na KVZ, tumeshinda goli mbili, goli moja huruma ya refa akaweka penati. Ile ni penati nyepesi mno. Otherwise tulikuwa tumeshinda goli moja. Angalia Azam kamtia mtu chuma tano.
Simba anashinda, hapana. Kama unaamini Simba anashinda ni imani yako. Lakini mimi imani yangu hatuna quality ya kumfunga Azam, hatuna.
Unaona kuiamini Simba ni stress.
Stress sana kumpa Simba moyo wako unatafuta kufa. Kuna watu washaanza kulalamika hawana nguvu za kiume kwa ajili ya kuupa moyo Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuendelea kumwamini Simba huyu kwamba atatupa matokeo ni kujitafutia stress zisizokuwa za lazima. Kama kuna uwezekano kuwa Mmongoli, amini Simba ni mbovu, tujipange msimu ujao.
Ila kama hakuna uwezekano
Kuwa kama mimi, kama unaweza kuvumilia, endelea kuamini Simba anamfunga Azam. Lakini kama una imani, wewe endelea tu kama MCHOME, tunafungwa, tunafungwa, ikitokea sare, tunashukuru Mungu.
bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
MCHOME, majeruhi yametajwa kwenye kikosi chenu Chama.
Kwanza ingekuwa sio majeruhi wale wangepewa thank you kabisa wakaondoka. Yaani katika wachezaji ambao mimi natamani waachwe ni hao ambao wako majeruhi, wote wangeondoka tukapata nafasi ya kusajili wachezaji wengine. Unajua wachezaji washachezea sana Simba, washatufanyia vitu vingi. Unajua shida iko wapi pale Simba? Kuna wachezaji wana miaka mingi. Timu inavyoingiza hela wanajua, timu inavyotumia hela wanajua, yani timu imeingiza bilioni ngapi wanajua, imetumika shilingi ngapi inajulikana. Wachezaji kama wale wanapeleka umbea, wanakuwa wambea wambea kwa wachezaji wengine, wanaambia tumeingiza bilioni 2 afu tunapewa milioni 3 3, zingine wanakula viongozi. Ushanisoma hiyo. Hiyo inaleta wachezaji kutokuwa na morali ya kupambana. Kwa mimi naamini kabisa hawa wachezaji wa miaka mingi waachwe, watafute wachezaji wengine ambao mtu utakuwa na uwezo wa kuwa control. Wewe niambie kiongozi gani anaweza kumcontrol Chama pale alipofikia? Shomari Kapombe anamjua Try Again kabla hajaja Simba, yeye yuko pale. Ushanisoma. Saido in and out wanawajua. Kwa hiyo mimi nadhani ifike moment waachane na wachezaji wa miaka mingi, watafute kizazi kipya. Unamwona leo Shehani anayoyafanya hapo uwanjani ni usajili wa Karabaka ule. Lakini Yanga wanamuandaa kuja kuwa Tanzania finest yule, anakuja kuwa kutegemezi timu ya taifa. Simba hatuna wachezaji kama hao. Kwa sababu gani? Tunaendelea kukumbatia wazee. Hawa wachezaji wakiondoka wengine watapata nafasi. Kwa hiyo kufa kufaana, waachane na wachezaji, wasajili wachezaji wengine ambao wataleta tija kwenye timu yetu. Yeah.
Fred Michael anaonekana kuamka.
Fred Michael ni mtu, ni nyuma yake tu anaocheza nao hawana kiba. Fred Michael mpaka leo ni top scorer wa ligi ya Zambia. Mpaka sasa hivi ligi inaisha hamna mfungaji.
Sana mambo yapo bana. Wanazungumza habari za Mungu afu baadaye wanamtaja shetani. Kwa hiyo lakini bana, nini kimewaleta hapa leo?
Kwema kabisa.
Nyinyi ni Yanga au mmekuja kwa support ndugu zenu wa pembeni hapa?
Si ni wapenzi wa mpira, tumekuja kuangalia mpira na sasa hivi game yetu inakaribia, tunaondoka kwenda kuangalia mechi yetu.
Wasema mmeondoka kinyonge, mlikuja na matokeo yenu au?
Hatujaondoka kinyonge kwa sababu sisi tumekuja kuangalia mpira. Muda umefika, tunataka kwenda kuangalia mechi yetu sasa hivi.
Lakini mapema hata mngezungumza na wananchi kidogo, mawili matatu, mnabadilishana mawazo. Wenyewe Watanzania wote bwana.
Mechi yetu sasa na muda ambao unaendana na hii, inakuwa muda utaenda sana tukisema tumalizie hii mechi.
Mlitarajia Coast wakionyesha hichi ambacho ameonyesha kwa Young Africans leo?
Coast ni timu kubwa, ni makosa tu unaona ambao yamefanyika, kadi nyekundu na hisi ndio imewakosti, lakini sio kama labda ilikuwa mechi nyepesi. Hata wenyewe Yanga wenyewe wameiona kama mechi ilikuwa ni ngumu sana. Sema kadi ya njano ndio imewabeba kidogo, nao ndio nyekundu imewabeba na wamepata nafasi ya kupata goli.
Bana Guede back to back kule, hii mechi ya tatu mfululizo anafunga vipi? Ni striker ambaye mwanzoni kama watu mlikuwa mmeshamkatia tamaa mkasema wale Young Africans kama vile wamepigwa hivi.
Mimi sipo huko kwa sababu siwezi kumzungumzia Stekaona wala sikuzungumza kama amepigwa. Kwa upande wao wana faida nao kwa sababu anawapa matokeo ambao wanahitaji. Yeah.
Binafsi sasa mbio za ubingwa kwa Young Africans na nyinyi Simba Sport Club pamoja na Azam FC unazionaje? Zimeshafungwa au bado ziko wazi sana?
Mpira mchezo wa makosa na lolote linaweza likatokea, bado mechi zipo, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini asilimia so tuseme kama 70 za ubingwa, lakini advantage kubwa ipo kwa Yanga kwa sababu.